Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman abdaa al-akwan min adam. Usalli wa usallim ala mab'uth rahmat al-anam siraj munir al-bashir an-nadhir wa ustadh kabir wa muallim an-nahrir Muhammad Ahmad al-Mahi al-Hashir al-Aqib la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim alayhi fil awwalin wa salli wa sallim alayhi fil akhirin. Allahumma salli wa sallim alayhi fi kulli waqtin wa hin. Allahumma salli ala al-ali wal ashab wa ba'd. Siyadatu al-hudur, al-jam'u al-karim, ummatu maimuna, hayakumullahu jami'a. Baada ya shukurani hivi punde na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na kuzipeleka rehema na amani kwenye familia ya mtume pia, na kuomba radhi kwa masahaba. Naomba tupate hadithi ya leo tarehe ya 19 ya Ramadhan Karim, na kwa kufuatilia uzuri zile hadithi kuu itakuwa imefika hadithi ya 19. Akalafu hadithi ikija inakuja na hadithi zingine za kuitia nguvu. Kwa hiyo tuna hadithi nyingi ambazo tunazo kwenye kipindi chetu, alhamdulillah. Hadithi ya leo ni hadithi ya Abi Huraira, sahabiyun jalil, jabalun min aljibal, innahu shamsu min shumusi ummatina wa qamaru min aqmariha. Bado tunaye Abu Huraira akituingiza kwenye darsa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi imepokelewa na maimamu wawili, tena kwa riwaya waliokubaliana muttafaqu alayhi, yani Bukhari na Muslim wamekubaliana katika lafdhi moja ambayo tutakaisema mimi, lakini Muslim tafarrada bilafdhin akhar, Muslim ameenda kwa lafdhi nyingine ambayo haitokuwa na sehemu katika mada yetu kwa leo. Lakini angalizo na jambo muhimu la kushika. Hadithi nyingi ambazo tumekuwa tukizileta mbele yetu ni hadithi zinazohusisha maisha ambayo tunaishi kila siku. Maisha hayo mara nyingi tumeyazoea kuyafanya kama ni ya kawaida, lakini maisha hayo yanatakiwa yawe chini ya utaratibu wa dini. Yawe maisha ya nyumbani kwako, yawe ya ofisini kwako, kazini kwako, mtaani kwako, alimradi wewe huna pahala ambapo utakuwa na ya kwako binafsi. Na tabia nzuri ndiyo lengo hasa miongoni mwa malengo ya Ramadhani. Kwa hivyo tumeona tusichomoke tukaenda mbali sana na kitu ambacho tulichonacho, tunachoishi nacho cha Ramadhani. Ramadhani umekuwa ni msaada mkubwa kurekebisha tabia, na sisi tumetumia fursa hii watu wanaohudhuria kwenye Ramadhani wazijue hizo tabia nzuri. Na mabwana, tabia unaweza ukaidharau kwa vyovyote utakavyoidharau, lakini tabia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameizungumza katika viwango ndiyo kama Uislamu. Ad-dinu khuluq, al-islamu kulluhu khuluq. Uislamu wote ni tabia, dini ni tabia. Tabia zikikwama umekwama shekhe, umekwama duniani, umekwama na akhira. Na Mtume kwenye msisitizo wa tabia akasema hivi, inna ar-rajula la yablugha darajata as-saimi al-qa'im bihusni khuluqihi. Mtu wa kawaida unamuona anatembea, anapita, anaingia, anatoka, anaweza kabisa akafikia viwango au daraja la mtu aliyefunga na mtu anayeswali kwa uzuri wa tabia zake. Yaani mtu anaweza kuwa mtu wa kawaida, wewe unaswali swala ya faradhi, mnaswali naye swala ya faradhi, lakini yeye atahesabika ameswali na sunna, amefunga na sunna, kwa sababu tu ya tabia zake nzuri. Malipo yake atakayopata kwenye tabia zake nzuri atahesabika ni sawa sana mtu alisimama usiku anaswali sunna, au mtu ambaye amefunga zile saumu za sunna kwa uzuri tu wa tabia yake, lakini amekula mchana na usiku amelala, lakini kwa zile tabia atakuwa sawa na waliesimama usiku na waliofunga sunna. Si Mtume anafahamika hapo Waislamu, eh? Hapa hatuzungumzii faradhi. Faradhi lazima mswali wote, saumu ya Ramadhani lazima tufunge wote, lakini kuna viwango mtu kwa tabia yake nzuri mtaani, kwa tabia yake nzuri kwenye jamii, kwa tabia yake nzuri kwa ndugu zake, kwa rafiki zake, kwa jirani zake, kwa waumini wenziwe, anahesabika ni sawasawa na yule ambaye amefunga Na ameswali swala za usiku, huyu anafika tu kwa tabia nzuri. Kwa hiyo tunapozungumza eneo la tabia nzuri ni kiwanda kipana sana, ni kiwanda kikubwa, ni msaada hasa wa wewe mwenyewe. Yaani usifikiri kwamba ukimfanyia mtu tabia nzuri unakuwa umemsaidia yule. Hapana, unakuwa umejisaidia mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Na hata kwenye jamii yako, watu wanaoheshimika, wanaonekana wa maana, wanaoshirikishwa kwenye mambo, wanaoshaurishwa ni watu ambao wana tabia nzuri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya leo ya Abi Huraira inasema hivi: al-iman bid'u was-sab'una shu'ba, wa fi riwaya bid'u was-sittuna shu'ba min al-iman, fa afdaluha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman, wal haya'u shu'batun min al-iman, muttafaqu alayhi. Hadithi na mambo matatu, very interesting, aula wa aula, mambo mazuri mabora kabisa, yasikilize uzuri. Hapa tunazungumzia imani. Sisi humu tumekutana kwa sababu ya imani. Imani yetu ni moja. Sasa tunaizungumzia hiyo imani ambayo imetukutanisha hapa. Isikilize vizuri sana. Ramadhani sio kufunga tu ikawa imeishia hapo, lazima ujue yaliyomo na makando kando yanayopelekea mpaka sasa wewe upate hayo malipo ya jumla. Hii kufunga unaingia manswama Ramadhani, kuna vitu, na hata hiyo Ramadhani yenyewe umeambiwa manswama imanan. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi sallu ala habibikum Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Anasema hivi Mtume, msikilize, imani ina sehemu sehemu mpaka zinafika 79, 70 kitu. Ile bid'u wanazuoni kwambia min salasa ila tisa, ile bid'u al-iman bid'a wa sittun am bid'u wa sab'un, kwamba imani ina sehemu sehemu zaidi ya 70 au zaidi ya 60. Ile bid'u imekaa pale kwa maana ya haifiki 80, ima ni 79, 78, 77, 76 mpaka 73 au 63, 64 mpaka 99. Kati ya hapo hivyo vyote kuanzia moja mpaka pale ni sehemu ya imani. Imani ina sehemu nyingi sana. Usifikiri kufunga tu hapa ndio umemaliza kila kitu kwenye imani. Hapana, kuna sehemu zaidi ya 79. Ndio maana tukasema manswama imanan, kufunga ni sehemu pia ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum. Kwa hiyo kwenye 79 punguza hiyo moja. Unaweza kusema na imani kufunga nimefunga, bado kuna 69 zinakuja, 64, 78. Mtume anasema al-udhu at-tahara shatru al-iman. Mtu kuwa na udhu mara nyingi unatembea na udhu ni sehemu katika sehemu za imani. Imani na sehemu nyingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati fulani amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jari, mtu anayemwamini Mungu, yani mwenye imani, hatakiwi kumuudhi jirani yake. Kwa hiyo kumuudhi jirani maana yake huna imani. Ukiwa unamkirimu jirani, maana una sehemu katika sehemu ya imani. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Kumkirimu mgeni ni sehemu ya imani. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khair au liyasmut, anayeamini Mungu na siku ya mwisho aseme vizuri ama akae kimya. Kwa hiyo kusema maneno mazuri ni sehemu ya imani. Kukaa kimya pia ni sehemu ya imani. Imani ina sehemu nyingi nyingi sana mpaka zinafika 79. Qalat al-a'rab amanna qul lam tu'min walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Waarabu walijitangaza wakasema sisi tuna imani, sisi tumeamini, sisi tumeamini. Waarabu walikuwa wanawatangazia wenzao mpaka habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana wale wanasema wana imani sana. Ikashuka aya inasema qalat al-a'rab amanna, Waarabu wamesema tumeamini. Qul lam tu'min, waambie bado hamjaamini nyie. Walakin qulu aslamna, nyie semeni sisi ni Waislamu.
Walamma yadkhul iman fi qulubikum, imani bado haijaingia kwenye mioyo yenu, kwa sababu ikiingia imani kwenye mioyo yenu kuna tabia zitabadilika. Lakini nyewe kwa sasa bado ni Waislamu tu wa kawaida. Kuna Uislamu na kuna imani. Imani inaonekana kwa matendo. Al-iman laysa bil-libas wala wala wala, al-iman fil qulub, imani iko moyoni. Wala ya'lam ma fil qulubi illa allamul ghuyub, hakuna anayeyajua yaliyomo moyoni isipokuwa anayejua visiyoonekana, ambaye ni Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema al-iman bid'a wa 90 am bid'a wa 70 wa 60, imani na sehemu zaidi ya 79 ama 69, maana yake unatakiwa usikie. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii akafafanua mwenyewe akasema, fa afdaluha, yani sehemu ya juu kabisa ya imani, sehemu ya juu kabisa ya imani, kilele kabisa, peak ya imani ni kusema la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah ni sehemu ya juu kabisa ya imani, yani kuamini hakuna Mungu ila mmoja tu. Hilo ni sehemu ya juu kabisa ya imani, na hii ina uzito mkubwa. Dunia yote hii ina uzito wake na ukubwa wake, na hili neno la ilaha illa Allah, hili neno lina uzito. Siku ya Kiyama watu wataletwa kwenda motoni, akhalafu watakuwa na mizigo mizito ya madhambi, na dalili zote zinaonyesha kwamba mtu anatakiwa aende motoni. Akhalafu kitaletwa kikaratasi, qita alqirtas, kipande cha karatasi kimeandikwa la ilaha illa Allah, kimeandikwa maneno hayo. Akhalafu kitawekwa upande wa pili wa mzani, yani upande linapokaa kule jiwe. Kwa hiyo dhambi zinakaa upande wa kule kwenye bakuli lile sahani. Akhalafu kile kipande cha karatasi kitakaa upande wa kinapokaa, zinapokaa kilo zile uzito ule. Kwa uzito wa dhambi ilishaonekana kwamba huyu bwana hasalimiki, lakini lile karatasi lenye la ilaha illa Allah uzito wake litainua yale madhambi yote na kuonekana kwamba hii imezidia dhambi, na mtu atasalimika kwamba huyu alikuwa na la ilaha illa Allah, kwa hiyo huyu aende upande wa salama na asiingie upande wa madhambi. Hii la ilaha illa Allah ukiwa umeiamini kweli kweli, unaitamka kweli kweli, unaiishi kweli kweli, wallahi ni nusura, ni msaada, ni mtetezi siku ya Kiyama. Uzito wake la uzna la itapimwa dunia nzima, na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito. Siku moja amekuja sahaba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia, ya Rasulullah, ud'u ya sayyida shahada, ya sayyidi shahada, an yurzaqani Allahu imani ka imani Abi Bakar. Na kuomba mtume Madina hiyo, na kuomba mtume uniombee kwa Mungu anipe imani kama imani ya Abubakari. Abubakari ni imani, ni sahaba aliyekuwa anapigiwa mfano kwenye imani. Hakuna mtu kwenye imani wa kupigiwa mfano kama Abubakar Siddiq radhiyallahu, mpaka maswahaba walikuwa wanaona hivyo. Kwa hiyo sahaba mmoja katoka pembeni ya mji huko kaja kumwambia Mtume, mimi naomba bana kwa kufanya mambo naona Abubakar nimeshindwa, naomba nije nimfikie kwa dua, niombee dua niwe na imani kama ya Abubakar. Mtume akamwambia, lan tastati'a, lan tastati'a, huwezi bana, imani ya Abubakar wewe huiwezi, iko mbali sana, wewe uko chini sana. Akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah ya sayyida shahada, Mtume naomba uniombee, mimi nina hamu na imani hiyo, inanitamanisha, naitamani sana. Mtume akamwambia, lan tastati'a, huwezi. Yani lan walau fil mustaqbal, yani sio tu huwezi, hautoweza, sio sasa wala baadaye, mpaka unakufa hauwezi kuwa na imani. Yule bwana akang'ang'ania, ya Rasulullah, idullah ya sayyida shahada, Mtume niombee bana. Farafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi barqiyatan najida ila qaim samai bila abad. Mtume akainua mikono yake. Mtume dua yake haiwezi kuacha kujibiwa. Kabla mtume hajarudisha kufuta uso, saqata mayit, yule bwana akaporomoka amekufa, akaporomoka amekufa. Watu wanashangaa, Wanamuuliza Mtume, na Mtume amesema huyu ameomba mara tatu, nimwombee imani. Mwambie hawezi. Imani ilipoanza kuwa inaletwa, inashushwa, inaingizwa kwenye kifua chake, ilizidia yule bwana uwezo wake, ikawa ni sababu ya kupoteza uhai wake. Kwa hiyo imani mabwana, al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, laysa al-imanu bitamanni. Imani haitamaniwi, inatakiwa ufanye mambo tuyaone, uishi na watu vizuri, sio utamani nataka niwe kama shekhe fulani, niwe kama walii fulani, niwe kama khalifa fulani, niwe kama kiongozi fulani. Haiwezekani. Imani haitamaniwi. Imani na yazidu bitaa wa yankusu bil maasiya, inazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu, inapungua kwa kumwasi Mungu. Ukitaka uwe na imani nzuri, endelea kumtii Mwenyezi Mungu. Ukitaka imani yako ishuke, muasi Mwenyezi Mungu. Hata kama ulikuwa uko juu kiwango gani, utashuka, utashuka mpaka watu watajua kwamba fulani sasa hakuna kitu. Na mwenyewe utajijua kwamba mimi sasa sina kitu tena, kwa sababu nilikuwa kwenye viwango vingine kabisa. Waislamu, kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa sallama akawa anaizungumzia imani kwa la ilaha illallah. Hiyo ndio juu kabisa. Sasa huko tuache. Wa adinaha, tumalizie hapo kwa leo. Adinaha imatatul adha ani tariq, sehemu ya chini kabisa ya imani ili uonekane una imani ni kuondoa maudhi barabarani, kuondoa maudhi njiani, kuondoa maudhi sehemu unayoishi, kuondoa kero sehemu unayoishi, kuondoa kero ofisini. Sasa nyote mnajua kwamba sisi binadamu wa sasa tumekuwa ni kero, ni kero, ni kero popote tunapokuwa. Yaani mtu hata hapa msikitini tu akija inakuwa ni kero. Akienda huko msalani anaacha uchafu hovyo, anaacha mazingira hovyo, maji aliyakuta imejaa anamwaga yeye, anaondoka, hajazi na yale maji. Yaani akiwa anatawadha pale anafanya fujo kwenye maji, anatema makohozi hovyo, hayafuti hayasukumi, anaacha uchafu. Almuradi maudhi ni sehemu imekuwa kama ujanja kumuudhi mtu. Yaani ni kama sehemu ya ujanja kwamba nimemkomesha, ngoja likome, tutaona. Kwa hivyo sio tu kwamba watu tunaacha uchafu barabarani, tumehamisha mpaka uchafu barabarani tunauleta kwenye maisha ya msikiti au maisha ya nyumbani. Mtu unaweza kuwa umepanga naye nyumba moja, anapiga redio chumba cha pili, kawasha mziki, nyimbo anafikiri watu wote mnaipenda nyumba nzima, akalafu mwenyewe kakaa nje kwenye mpera kule, wala hata hayumo mle asikilize. Anataka kasikilizia akiwa nje kabisa ya kule nje, anaosha vyombo mwanamke. Mwanamke anaosha vyombo uani, kaweka barabara kubwa mziki, kero nyumba nzima, watu wasikilizani, wenye kupiga uradi hawapigi uradi, wenye kulala hawalali, wenye kutaka kuongea na simu hawaelewani, wenye kutaka kupumzika haiwezekani, anayetaka mtu aongee na mume wake inashindikana kwa kelele, mpaka inabidi watu kama wanafokeana. Alafu mtu yuko kule nje tu anaosha vyombo, amekaa pahala, anasuka nywele, anafanyaje? Basi kero zimekuwa ni sehemu ya maisha. Maofisini kero, barabarani ndio usiseme. Kama mvua zikinyesha kama hivi, kumwagiwa maji machafu au kufuatwa mtu pembeni kule uliko mpaka uingie kwenye majani ni jambo la kawaida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi, anasema imatatul adha ani tariq, kuondoa kero, kuondoa maudhi barabarani, kuondoa mawe, kuondoa miba, kuondoa magogo, kuondoa mtu kujisaidia barabarani. Kuna watu wanajisaidia barabarani. Mtu unapita njia unakuta mtu amefanya haja kubwa, mara unapita mtu amefanya haja ndogo. Ni vitu ambavyo vipo na vinafanyika. Kama maeneo ya public haya pia kuna maudhi mengi sana. Maeneo ya stendi, maeneo ya station kama hivi, maeneo kama ya hospitali, unakutana na maudhi mpaka unashangaa, hivi hawa ni binadamu kweli wanaishi hapa? Je, hawa wana imani kweli hawa? Kibaya zaidi utakapokikuta hicho kitu msikitini, kwamba watu ambao ndio wameitwa kwa imani, lakini ile sifa ya chini kabisa ya imani hawaonekani nayo. Ni watu ambao wamekuwa ni watu wa kukera watu kwa mazungumzo, kwa vitendo, kwa kila kitu. Kwa hiyo Waislamu, wakati tunakwenda kumaliza mfungo mtukufu wa Ramadhani, lazima tuhakikishe mabadiliko yanaonekana ya mtu mmoja mmoja, na haswa vitu hivi ambavyo tunaviona vya kawaida, vya simple kabisa, vidogo, vya chini kabisa, hivyo ndio vimebeba imani. Imani na sehemu nyingi, miongoni mwazo ni hizo eneo, hasa maneno ya kero. Kero kwenye maisha imekuwa ni ujanja, yani mtu anakufanyia maudhi akhalafu anaona kama raha, anastarehe, anacheka. Mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal hayau shu'batu minha, na haya Haya ni sehemu muhimu sana ya imani. Haya ni imani. Mtu kuwa na haya, kuanzia kwenye mazungumzo yako unakuwa na haya, kwenye uvaaji wako uwe na haya, kuangalia kwamba hivi mimi ninavyovaa hivi, la wakiniona watu au watu nitaelewekaje na nini, mbona simu hii hapa inaonekana, mbona hapa hivi, mbona hapa penibana sana, mbona hivi. Kweli unataka kuvaa modo, kweli unataka kupiga simu uonekane mjanja na nini, lakini uwe na haya, kwa sababu haya ni sehemu ya imani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkuta sahaba mmoja anamlaumu sahaba mwenzie kwa mambo ya anayoyafanya fanya. Anafanya vitu vya ajabu, anamlaumu, kwa nini bado unakuwa una haya bwana? Yule Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam kwamba muache huyu bwana, alhayau min aliman wal iman la yati illa bi khair, am al-imanu khairu kulluhu am al-iman kulluhu khair, kulluhu khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia muache huyu, hawezi kufanya hivyo unavyomwambia kwa sababu hana haya. Ndio maana unamuona katika mavazi hayo, ndio maana unamuona anaishi maisha hayo, anazungumza hayo. Huyo ameshashindikana, hana imani, kwa sababu mtu mwenye imani ni sehemu ya haya, ni sehemu ya imani. Huyu hana haya, hana imani huyu. Na imani ni kheri zote, kheri zote ni imani, na imani yote ni kheri. Maana haya ni kheri, na haya yote, alhayau kulluhu khair, haya zote ni kheri. Wal imanu khairu kullu am kulluhu khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema. Kwa hivyo bwana, tuishi, ukiacha ile kuondoa kero kwenye jamii, tuwe na haya. Nyie mtashangaa mtu kama wazee kama hawa wana maneno wanayoyasema, unajua kabisa hapa mzee huyu hana haya kwa umri wake na kwa hii jamii ama hii level alionayo hapa, hayo sio maneno ya kusema mtu. Au kiongozi wa nchi anasema maneno hana haya kabisa. Wakati mwingine hata mashehe tunaongea maneno sijui ni ubinadamu kitu gani au ndio upungufu wa imani na haya. Shekhe anaona watu wako aina nyingi, watu wa kila aina, watu ni nini na nini, lakini maneno anayosema hayaakisi hali ya haya kwake, haonyeshi kwamba huyu ana haya, au uvaaji au usemaji au kutembeaji au maisha ya kulaji. Sehemu chungu mzima zote zinahitaji kuwa na haya kabla ya mambo mengine yote, kuwa na haya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema wal haya'u shu'batu min al iman, mtu kuwa na haya ni sehemu ya imani. Hapo insha Allah leo tumesoma mambo matatu katika hadithi yetu nzuri ambayo inaturudisha mtaani, tukaishi vipi Ramadhani inakwenda kuisha hii, tutaishije, tutaonekanaje kwamba kweli tulikuwa tumefunga, tutaonekanaje kweli tumepata radhi za Mwenyezi Mungu. Matendo yatatafsiri saumu yetu, na matendo yamebebwa zaidi na tabia. Tabia miongoni mwa hizo ni kuondoa kero kwenye jamii yetu. Kero yoyote, mradi ukishajua hili jambo linawaudhi watu, hata kama ikiwezekana ni wewe mwenyewe kuwepo pale ni kero, ondoka. Yaani wewe kuondoka pale ni sehemu ya kuondoa kero, ondoka Sheikh. Sehemu ya kuto kusema usiseme ni kero, usiseme, kaa kimya. Sehemu ya kuondoa uchafu barabarani, ondoa. Sehemu ya kukaa barabarani unacheka watu na unafanyaje? Hapana, hiyo ni kero ya barabara, iondoe kero hiyo. Mwisho kabisa, haya, kila jambo haijawahi kuwepo haya isipokuwa italitengeneza jambo, na haijawahi kuondoka haya kwenye eneo isipokuwa jambo hilo litaharibika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye eneo la haya anasema mwenyewe, kana shadidul haya, kana ashaddul haya min al'adhra'i fi khidriha. Mtume alikuwa na haya kuliko binti kigori, kuliko kigori, binti mdogo yule mdogo hajajua chochote yule, anapokuwa anataka kuingizwa kwenye mambo ya ajabu, anapoona haya. Mtume alikuwa na haya zaidi ya hiyo, kuonesha mtume alikuwa amekamilika katika maumbile na tabia. Mabwana, tujipambe na tabia haya katika mavazi yetu, mazungumzo yetu, katika. Lakini haya pia ndio inapelekea mtu usiwe na maasi, kwa sababu maasi mengi unayafanya mtu ukiwa una haya. Lazima umuonee haya Mwenyezi Mungu tabaraka wasmaul majid. Hivi ninalolifanya Mwenyezi Mungu sananiona, hivi ninavyofanya Mwenyezi Mungu sanaona, hivi ninavyosema Mungu sanasikia, hapa nilipokaa si Mungu ananiona. Ukiwa na haya kwamba watu hawanioni sawa, lakini Mungu sananiona, umefaulu Sheikh, umefuzu sana. Yaani ukiwa na akili kwamba watu sio haya mpaka mbele za watu, hata nikiwa peke yangu Mungu ananiona, basi utakuwa umefaulu sana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arhamna wa anta arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'an a'malan salih waj'alna min ar-rashidin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim tasliman kathiran. Alhamdulillah.